Kwa tutegemee mengi sana.
Tukisema mengi sana tutawatisha watu, wategemee mengi ya kutisha zaidi, kwa sababu kadi ya kila siku ninavyokuwa, maadui wanavyozidi kuwa wengi ndivyo ninavyozidi kukua mkubwa. Lakini ukiachana na hilo, umeniuliza maswali mengi, lakini nashangaa mpaka sasa hivi hujanipongeza kwanza kwa kuwa the best motivation speaker wa East Africa.
Huko tulikuwa tunakuja kwa sababu huko ni papana, huko ni papana.
Na wapi? Sasa nakupa hizi za ndani shehe. Hizi za ndani. Nimechukua tuzo ya best motivation speaker, mtu ambaye anahusika na masuala ya fedha. Yaani sio tu motivation speaker ambaye anawaambia tu watu si nendeni mbinguni wapi. Mimi mbinguni sijaienda. Kwa nini niwaambie watu habari za mbinguni? Na mimi nawafundisha watu mambo ya duniani. Na nishaisema kwamba kama unataka kwenda mbinguni, mambo ya duniani unatakiwa uachane nayo. Kwa sababu mbingu na dunia ni vitu ambavyo havifanani. Kuna mambo yanafanyika duniani na kuna mambo yanafanyika mbinguni. Kwa hiyo huwezi ukawin vyote. Kama unataka kuwin duniani, mbinguni achana nako. Lakini kama unatakiwa kuwin mbinguni, ya dunia achana nayo. Umeelewa vizuri tajiri? Hizi za nakupa za ndani. Watu ambao wamenipigia interview wakubwa ni kutoka Kenya. Yaani wale ambao wamenipigia kula. Si unanielewa? Kula zangu nyingi karibia 60% zimetoka Kenya. I don't know why, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa wakiniattack sana, wamekuwa ni watu ambao wanaripoti account. Kwa mfano kama sasa hivi juzi wametoka kuripoti account yangu ina 1.7 million followers, wameiripoti imepotea. Nashangaa kwa nini wanipigie mimi kula. Tujadiliane mimi na wewe. Kwa nini wananichukia alafu wananipigia kula? Na tuzo imetoka nchini kwao wamenipa. It means wamekubali, wameappreciate kwamba chief tunakupinga lakini tunakukubali. Au wewe unaonaje?
Hapo hapo ningepatanisha na kitu ikiwemo kuibiwa akaunti yako ya TikTok.
Sijaibiwa. Wameripoti. Yaani waliungana wa Kenya kuripoti kwamba tumripoti chief tumkomoe. Account haijaibiwa.
Unadhani kwa nini wanafanya hivyo na unatuthibitisha vipi kwamba akaunti iko active?
Account haiko active. Si wameiripoti? Ikoje active tena wakati wameripoti?
Kwa hiyo hii inatatuliwa vipi hii sasa?
Aha, hiyo inatatuliwa vipi? Hiyo nitawaonyesha tu kwamba kama nilisema nitainunua Kenya na masuala ya account hayawezi kunisumbua. Umeelewa? Kwa hiyo wao walisema kama unaweza kununua Kenya, fanya urudishe hiyo account yako tuione ikiwa iko hewani. Sasa na mimi nataka niwarudishie account iwe hewani, alafu ndo niwaambie kwamba Kenya nilikuwa na mpango wa kununua, lakini either naendelea kuinunua au naahirisha, ila account hiyo hapo imerudi.
Kuna kitu ambacho wengi wanauliza kwamba chifu anavyosema kwamba anainunua Kenya. Yaani nchi unainunua vipi? Yaani hati miliki yake inakuwa katika mfumo gani? Mimi nilikuwa nataka kujua, au ilikuwa tu ni zile jokes ukiwa labda unamaanisha kitu kingine?
Haya, ngoja nikwambie, mpaka sasa hivi Kenya nishainunua. Nini maana ya kununua? Kununua ni kwamba ndani ya nchi kunakuwa kila mtu anakuwa anabweka chief, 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 chief. Umeelewa? Yaani kila mtu anaimba jina tayari nishanunua ile. Yaani ile tu kuteka hisia zao na akili zao na mawazo yao, kukaa kunizungumzia na kukaa kubishana kufanyaje tayari. Yaani hata akitokea leo mtu akaja akapinga, oh chief, ndo tayari hivyo, yani ndo anaonyesha wazi kwamba sasa chief sisi tumekubali. Ile tu kuungana kwamba tunaenda kumripoti tayari nishawanunua. Yaani kwamba nimeamua kuacha kazi zao, wameacha kazi zao, wameacha kila kitu, wakaingia kwenye akaunti yangu, wakaisearch, wakaanza kuripoti, report this account, report this account, huyu sijui anafanya hivi, si anafanya vile, tayari nishawanunua. Kwa sababu tayari mindset zao na akili zao wamefocus na mimi baada ya kufocus na maisha yao. Mtu anapokuja kwenye maisha yako akikuchokoza, sio wewe utakapo react na kumjibu na kugombana naye, mpumbavu ni wewe, sio yeye. Yeye alishajua kwamba akikushika sehemu fulani wewe utareact, na baada ya kureact kuna mambo utayafanya. Umeelewa? Alishajua. Kwa hiyo wewe unapoenda kumjibu, it means wewe ndo
Okay, so
jibu swali, it means wewe ndo wewe ndo mchokozi. Na sio tu mchokozi, wewe ndo unakuwa ndo mjinga, kwa sababu yani hii nawapa sio tu wa Kenya, hata wa Tanzania, wa Kongo, Waganda, nani.
Mtu anapoku attack au anapokuvamia kuzungumza kitu fulani kuhusu wewe, aidha kibaya au kizuri, anakuwa ashajipanga kwamba wewe utapanic. Kwa hiyo nia nzuri au nia njema ya kumfanya yule mtu yani ya kumfanya yule mtu kumkosesha amani au raha ni pale ambapo yule mtu ambaye amekuchokoza we haumjibu. Ila utakapochukua silaha kumjibu yule ambaye alikuchokoza, it means ya kwamba wewe ni dhaifu kuliko yeye. Umeelewa? Mimi nakupa za ndani tena hizi. Ni kwamba Kenya naipenda sana na ninawapenda sana wananchi wa Kenya. Na ni mmoja kati ya watu ambao natamani hata kama leo ningekuwa ni Mkenya. Umeelewa? Kwa sababu ni watu ambao cha kwanza wako smart, lakini baadhi yao ndo wajinga, na hao wajinga ndo nataka niwanunue ili Kenya ibaki na watu smart peke yake. Umeelewa sijui? Yaani hawa watu wajinga wajinga wote wa Kenya niwanunue niwapeleke shambani wakalime mpunga. Mimi kijijini kwetu na mashamba ya mpunga mengi sana kule. Kuna wabeba vijana wote wa Kenya wapumbavu pumbavu wote na wanunua na kuja kuwapa mashamba huko, kwa sababu mimi nina akili, nina hela, nina kila kitu. Umeelewa vizuri? Na kama watabisha kwamba mimi sina akili mpaka wameacha mambo yao kunijibu mimi, it means bado mimi nina akili kuwazidi wao. You understand? Kwa hiyo si nikwambiaje? Si nikueleze vipi tajiri yangu? Ila pale ambapo mtu anakuchokoza, anajua kabisa mimi nikimchokoza huyu, huyu atajibu. Huyu akishajibu tayari mimi nakuwa nimemuini, kwa sababu mimi lengo langu ni yeye ajibu. Umeelewa? Mimi nilivyosema nanunua Kenya, lengo langu nilikuwa nataka niwafanye Wakenya wa panic. Na sio tu Wakenya wale wenye akili, wale wajinga. Kwa sababu mimi Kenya ni mmoja kati ya watu ambao nafuatiliwa na watu wengi, lakini pia napendwa na watu wengi. Lakini tatu, ni mmoja kati ya watu ambao nina chachu ya kuwa na power, yani nikizungumza Kenya inasikia. Kenya, Tanzania na Uganda ni nchi hii moja. Ni kama tu ndani ya nyumba kuna vyumba, labda kuna chumba hapa, kuna chumba pale, kuna chumba hiki. Siku moja nitanunua gari. Sasa hivi unaendesha bodaboda, unaendesha basikeli, wale ndo wana maisha ya ndoto. Mtu anaendesha EST anatamani siku awe na Maybach, anatamani siku awe na Mustang, anatamani siku aje na kuwa na Mercedes Benz kama mimi. Huo ndo anatamani, yani anaishi maisha ya ndoto. Lakini kuna sisi tunaishi maisha halisia. Yani tulishai kutamani vile ambavyo tumevitamani tuko navyo tayari. Kwa tutamani kingine tena.
Mimi nataka unipitishe kwenye kauli uliyosema kwamba unaweza ukaagiza vyakula 30 na ukashangaa huwezi kuvila, ni hamu ikaisha ukaagiza chakula kingine. Labda hii ulisha kuifanya kwa mara ngapi?
Mara nyingi na ni kila siku, kwa sababu ukishakuwa na hela kwanza ile appetite ya kula sana. Ukiona mtu anakula kula ovyo kama nguruwe, huyo hana hela. Ukishakuwa na hela automatic kwanza njaa ikuumi. Hiki nakwambia wazi. Mimi toka nimeamka asubuhi, toka nimelala naweza nikasema jana nimekuja kula nani korosho pamoja na tambi zile na nini sausage kidogo tu, nimekaa hapo toka nimeamka asubuhi nimekuja kula mida hii ya saa 3 saa 4 usiku, na nimegusa kidogo na kinywaji kidogo tu, lakini sasa hivi unaona niko sawa. Jaribu wewe sasa, mtu ambaye hana hela ajaribu kula hivyo alafu aone kama hatadondoka.
So mimi ninavyojua kwamba wengi wanasema kwamba mbinu ya utajiri ni ubaili, na wengi wanasema kwamba matajiri mara nyingi wanakuwa wako busy, wanaumiza vichwa, hata muda wa kula wanakosa. Lakini wewe unatuambia kwamba ukiwa tajiri appetite inapotea. Inapotea vipi? Hebu unataka hapo unifafanulie hili.
Okay. Appetite inakuja pale ambapo unakuwa unatamani kula kitu fulani au unakaa na njaa muda fulani. Lakini ukishakuwa na uwezo wa kupata chochote muda wowote, appetite ni lazima ipungue, kwa sababu kila kitu kinachokuja unakuwa hauko surprised nacho. Ni kitu ambacho una uwezo wa kukiafford. Unaweza ukakipata muda wowote hata saa 9 saa 8 za usiku. Umeelewa? Lakini kupata appetite ya chakula hata kama kitu kizuri vipi, ni lazima uwe unakipata mara moja moja. Umeelewa? La mfano mimi kuku ni chakula ambacho huwa pia mbwa zangu ndo wanakula nyumbani. Lakini leo hii kuna mtu ambaye anatamani kula kuku. Sio? Anatamani kuku labda sisi, mimi nimezaliwa kwetu, kuku inapikwa sikukuu. Lakini kwenye maisha yangu ya sasa hivi kuku nalisha mbwa. Kwa hiyo siwezi kuwa surprised ukinipikia kuku ukiniwekea hapa, haiwezi kawa ni chakula cha mimi kunishtua, kwa sababu ni chakula ambacho mbwa zangu zinakula. So hakuna kipya. So hata matajiri wengine wote unaona. Umesema mbinu ya utajiri pia ni kuwa mbaili.
Ukiona tajiri ni mbaili, huyo sio tajiri. Huyo ni mfanyabiashara. Mfanyabiashara lazima uwe mbaili. Mimi sio mfanyabiashara na nakataa kila siku. Mimi sio mfanyabiashara. Mimi ni mtoa huduma.